Karibuni tena katika kipindi changu cha urembo na vipodozi kama kawaida. Leo nimewaletea Lelozi Hair Mask ambayo ni mchanganyiko wa dawa za asili mbalimbali na vitu vya asili mbalimbali ambavyo vimechanganywa kwa pamoja na kusagwa na kuwekwa pamoja. Mchanganyiko huu unakusaidia kurefusha nywele zako kwa haraka. Chukua vijiko kiasi vya hiyo dawa. Unaweza ukachanganya na asali au ukachanganya na mafuta yoyote ya nywele ya maji. Baada ya hapo, pakaa kwenye nywele zako kuanzia chini ya ngozi mpaka juu ya nywele. Hakikisha nywele zote zimeloa kabisa, yani ile hair mask imeenea pote. Vaa mfuko wa lambo, kaa kama dakika 10 hadi 15 au nusu saa kama utaweza. Baada ya hapo, osha nywele zako na shampoo ya Lelozi. Hakikisha nywele zako zimesafishika vizuri wakati unaziosha, zisibaki na mapovu mapovu, hata zikaja kutoa harufu mbaya baadaye. Ziwe safi kama hivyo jinsi zinavyoonekana. Baada ya kukausha nywele zako, zisikauke sana, ziwe na unyevunyevu. Paka Lelozi Hair Food. Hiki ni chakula cha nywele ambacho kinasaidia nywele zako kujaa na kuwa nzuri na za kuvutia. Na ukipaka hair food, nishasema hakikisha ukiwa unapaka unazichambua nywele zako ili zisijifunge funge. Baada ya hapo, funga mabutu kama anayofunga hapo mwenzako. Vaa kofia yako tu ya kulalia kawaida, lala na hizo nywele usiku kucha. Asubuhi fumua mabutu yako, nywele zako zitakuwa zimenyooka vizuri sana. Alafu chana upake mafuta yako ya nywele ya Lelozi. Hakika utakuwa na nywele nzuri za kuvutia na kupendeza. Hair mask hii ni tiba ya asili ambayo tumeleta. Unaweza ukawa unaitumia mara moja moja, sio kila siku. Siku zingine unafanya steaming ya Lelozi, lakini siku zingine unafanya hii hair mask ya Lelozi. Kwa wale mtakaohitaji, mnaweza mkanipigia kupitia namba zangu zinazopatikana hapo juu na nitawahudumia kwa moyo mmoja.